Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Waislamu duniani leo wanaadhimisha sikukuu ya Eid el-Fitri huku baadhi yao wakiadhimisha kesho.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya Eid.
Alhamdulillah, kila kitu kimeenda vizuri.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan siku ya leo tumeumaliza salama usalmini.
Katika siasa za Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kujitoa serikalini.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi.
Na serikali ya Urusi yaendelea na mashambulizi yake katika baadhi ya miji huko Ukraine. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. La muhimu, zingatia kutumia ujumbe katika kurasa zetu za Instagram na Facebook. Waislamu katika nchi nyingi duniani wanasherehekea leo sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jumuiya ya Waislamu nchini Uganda imesherehekea sikukuu hiyo kwa kutoa miito kwa serikali yao kutafuta ufumbuzi kuhusu swala zima la mfumuko wa bei za bidhaa muhimu. Mwenzetu Lubega Emmanuel ametuandalia taarifa hii.
La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allah.
Ni katika msikiti mkuu wa Mlimani Kibuli ambapo umati wa waumini wa Kiislamu wake kwa waume wamehudhuria swala ya Eid. Wote wamedhihirisha furaha na bashasha kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa siku 30. Furaha hii ni kwamba hata katika hali ngumu ya mfumuko wa bei za bidhaa muhimu za matumizi ya nyumbani, hususan vyakula, wamejaliwa kufika siku hii ya leo na kufanya kila jitihada kuona kwamba familia zao zinasherehekea ipasavyo. Baadhi wamesema
chakula zimekuwa ghali, kila kitu imekuwa ghali. Tumepitia mbali mbali na matatizo ambayo tulikubana nayo, lakini alhamdulillah kila kitu imeenda sawa. Tumepata riziki yetu, tumefunga vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya Eid.
Alhamdulillah, kila kitu kimeenda vizuri.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan siku ya leo tumeumaliza salama usalmini, ingawa kuna baadhi yetu ambao ni wagonjwa wako hospitalini. Basi unapofika kwenye siku kama hii lazima mshukuru Mungu.
Kero hii ya mfumuko wa bei za bidhaa ndiyo imetawala ujumbe wa viongozi wa kidini siku hii ya Eid ul-Fitri katika misikiti yote mikuu ikiwemo ule wa Gaddafi, ambapo Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhani Mubaje amesema
vile tunaomba serikali kwamba bei za vitu zibaki chini, hata ikiwa inatakiwa serikali kodi kwa hivyo vitu viwe bei rahisi.
Mwito mwingine kuhusiana na uchumi wa nchi ambao viongozi wa kidini wamehimiza kwa serikali ni kwamba ibadili msimamo wake kuhusu biashara ya kahawa, ambapo tajiri mmoja mwanamke raia wa Italy amesaini mkataba wa miaka 10 kununua kahawa yote inayozalishwa Uganda. Kwingineko, vijana wa kike wameibuka washindi katika mashindano ya kusoma Quran. Hii imekuwa miongoni mwa tamasha ambazo zinashuhudiwa hii leo katika kilele cha sherehe za Eid. Zaitun Uthman ni mmoja kati ya washindi hao.
Hii ni competition ya pili. Najihisi vizuri kwa sababu tunasoma, wanatusomesha, tunafunzwa dini. Wanafunzi wenzangu wamesoma taratibu na inshallah.
Kwa jumla, familia zimeshuhudiwa zikiwa katika pilikapilika za mapishi na kuwakaribisha majirani. Hii pia ikiwa siku ya mapumziko ya Uganda. Hii ndiyo Idi ya kwanza katika miaka miwili kwa Waislamu Uganda kujumuika pamoja tangu mwaka 2019 kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na msikilizaji, tukisalia katika eneo hilo la Afrika Mashariki, Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu serikalini miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu. Akihutubia taifa wakati wa sherehe za wafanyakazi siku ya Jumapili, Kenyatta alionekana kukasirika. Alimlaumu makamu wake kwa kuyaacha majukumu yake, badala yake kuzunguka taifa hilo akiwachochea wananchi, huku akikosoa serikali kwa mapungufu yake. Shisia Wasilwa anasimulia.
Matamshi ya rais yanajiri huku uhusiano kati yake na naibu wake ukiendelea kusambaratika, ishara kuwa Kenyatta ameamua kwa vyovyote vile viwavyo kutomwachia Ruto kiti hicho. Rais Kenyatta alimtuhumu Ruto kwa kuwachochea wananchi baada ya bei za mafuta kuongezeka, huku baadhi ya wauzaji wakihodhi bidhaa hiyo muhimu. Akijitetea, rais amesema changamoto za ongezeko la gharama ya maisha zimetokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine pamoja na athari za janga la COVID-19. Nyufa za mahusiano kati ya rais na naibu wake zilizoanza kudhihirika mwaka 2018 Zilibainika wazi wakati wa mazishi ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Rais hakumsalimia naibu wake wakati wa kuutazama mwili wake marehemu.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Katika mazishi ya Kibaki, Ruto alimtaja rais huyo wa zamani kuwa bora miongoni mwa marais ambao Kenya imewahi kuwa nao, matamshi ambayo huenda hakuchukuliwa vizuri na bosi wake. Hata hivyo, Ruto ambaye alikosa kuhudhuria sherehe za Leba hakusita kumjibu rais. Kwenye mtandao wake wa Twitter, Ruto aliandika na ninamnukuu, "Samahani bosi wangu, nahisi maumivu yako. Wale uliowapa majukumu yangu pamoja na yule mzee kwa maana ya Raila Odinga wamekufeli vibaya. Walivuruga mpango wa ajenda nne kuu, wakaangamiza chama chetu na kukuharibia wakati. Bosi, mimi napatikana, nipigie tu simu." Mwisho wa nukuu. Seneta Moses Wetangula amemsuta rais kwa msimamo wake dhidi ya Ruto.
Wakati unasema wewe ni Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio utacampaign for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu kwa mikutano ya siasa utakutana na vijana walevi watakurushia maneno.
Rais Kenyatta ana miezi 3 tu kuachia madaraka. Hata hivyo, ameonyesha bila kuficha kuwa anamuunga mkono Raila Odinga. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Katika duru za kimataifa, meya wa mji wa Mariupol amesema Urusi jana Jumapili ilianza tena kukishambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichopo kwenye mji huo wa bandari mara tu baada ya raia kuondolewa kwenye kiwanda hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya wakitarajiwa kukutana leo kuzungumzia hatua ya Urusi kusitisha usambazaji wa gesi nchini Poland na Bulgaria. Mengi zaidi kuhusu vita vya Ukraine na Grace Kabogo.
Msaidizi wa meya wa Mariupol Petro Andryushenko amekiambia kituo cha televisheni cha Ukraine leo kwamba mara tu baada ya mabasi kuondoka kwenye kiwanda hicho, mashambulizi mapya yalianza mara moja. Mji wa Mariupol ambao umeshuhudia mapigano mabaya katika vita vya Ukraine hadi sasa kwa kiasi kikubwa umezingirwa na vikosi vya Urusi, lakini idadi isiyojulikana ya watu bado wamekwama kwenye kiwanda cha Azovstal. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema raia wapatao 100 tayari wameshaondolewa kwenye kiwanda hicho. Katika hotuba zake za kawaida kwa taifa, Zelensky amepongeza shughuli iliyofanikiwa ya kuwaondoa raia hao na amesema raia wengine wataendelea kuondolewa leo.
Наші захисниці сьогодні нам нарешті вдалося вилучити людей з Азовсталі.
Leo hatimaye tumefanikiwa kuondoa watu kutoka Azovstal.
Вже більше 100 цивільних жінок, дітей, перш за все, які, враховуючи всі складнощі процесу, перші евакуйовані в Запоріжжя завтра вранці, дай Бог.
Wanawake na watoto ndio walianza kuondolewa. Kundi la kwanza la raia hao linatarajiwa kuwasili kwenye mji wa Zaporizhzhia unaodhibitiwa na vikosi vya Ukraine.
Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema bado kuna watu waliokwama ndani ya kiwanda hicho bila ya kuwa na maji safi na salama, chakula wala dawa. Irina amesema hali kwenye eneo hilo ni mbaya na imekuwa kama ishara ya janga la kweli la kiutu. Watu wengine tayari wameanza kuondolewa leo. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema ndege zake zisizo na rubani zimezizamisha boti mbili za doria za Urusi karibu na kisiwa kimoja kilichoko katika Bahari Nyeusi, ambako wanajeshi wa Ukraine walikataa amri ya Urusi kusalimu amri na kujisalimisha mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi. Haya yanajiri wakati ambapo mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya wakitarajiwa kukutana baadaye leo kuzungumzia hatua ya Urusi kusitisha usambazaji wa nishati ya gesi nchini Poland na Bulgaria na kujadiliana kuhusu vikwazo vipya kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Umoja wa Ulaya wenye nchi 27 umeweka awamu tano za vikwazo kwa maafisa wa Urusi, benki na mashirika, huku halmashauri kuu ya umoja huo ikishughulikia duru ya sita ya hatua za kuchukua inayoweza kujumuisha vikwazo vya mafuta. Lakini nchi zinazotegemea Urusi kama vile Hungary na Slovakia zinahofia zikisema hatua yoyote ya kuzuia haraka matumizi ya nishati ya Urusi itakuwa na madhara makubwa kwa uchumi wa Ulaya. Mawaziri hao pia wataangalia hatua zipi za kuchukua iwapo Urusi itaongeza shinikizo lake la kusitisha usambazaji wa gesi kwenye nchi nyingine. Naye waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema bado hakuna makubaliano kuhusu marufuku ya mafuta iliyowekwa dhidi ya Urusi ndani ya Umoja wa Ulaya.
Habeck amesema Ujerumani inaunga mkono marufuku ya mafuta, lakini nchi nyingine bado haziko tayari. Ama kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Ujerumani cha Christian Democratic Union CDU Friedrich Merz anatarajiwa kuizuru Kiev baadaye leo.
Shukran Grace Kabogo. Idhaa ya Deutsche Welle inawatunuku tuzo ya uhuru wa kujieleza waandishi wa habari wawili kutoka Ukraine kwa kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kuripoti yanayojiri katika mji wa Mariupol nchini Ukraine. Mengi zaidi ni katika ripoti.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.